Hivi karibuni Wizara ya Michezo itaunda mfumo wa kiotomatiki ili kuhakikisha kuwa miradi haicheleweshwi tena na wakati huo huo haiachi nafasi ya ufisadi. Ofisa Mtendaji Mkuu wa Mfuko wa Sanaa na Maendeleo ya Jamii, Nuh Ibrahim, anasema mfumo huu utawezesha mashirikisho kufuatilia maombi yao kwa muda uliopangwa ili kukamilika kwa wakati.
We have a cascaded program. We have done our cash flows very appropriately to make sure that all this is expedited within the time frame and within the funds that are available. So these infrastructure projects go beyond one financial year. I have a system whereby federations don't need to come physically to our offices or the ministry offices. They just log in from there they are, and then they'll be able to track their request online. And then there will be timelines, because the system will able be to show that this request has been received at this point, at this hour, and it has delayed at this office for this number of days or for this number of time. So this will enable us to expedite the issues quite faster, eliminate loopholes, eliminate corruption, eliminate all manner of things that have been a hindrance to this process. Just like in a case where we have budgets for the national government, we need to know where we are coming from and where we are heading. That can only be achieved if they submit their plans for the year, the events that they intend to attend to, the events that they intend to host, so that we know their projections.
Na mkumbuka kuwa habari hizo za michezo zimeletwa kwako na Daka Mamile. Kushiriki ni rahisi sana kwenye Daka Mamile. Nenda tu kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa Paybill 440 440 account, unaweka nambari zako nne na unamalizia na neno Tandao amount. Unashiriki na kati ya shilingi 20 hadi shilingi 2,000.